Wa Geita kwa ujumla wake kwa sasa ni shwari, japo matukio yapo ambayo tunaendelea kukabiliana nayo, lakini wimbi la matukio makubwa mengi yamedhibitiwa, isipokuwa siku ya tarehe 10 mwezi huu wa pili majira ya saa 11 alfajiri huko katika kitongoji cha Iponyamakali kijiji cha Nyamwaga wilaya na mkoa wa Geita lilitokea tukio la mauaji ambapo mtu mmoja mwanaume mwenye umri anayekadiriwa kati ya umri wa miaka 20 mpaka 25 aliuawa kutokana na wananchi wenye hasira kali. Lakini chanzo cha tukio hilo ni wizi wa mifugo. Lilitokea wimbi la wizi wa mifugo katika kijiji hicho ambapo wezi wa mifugo walikuwa wanavamia kijijini, wanaiba ng'ombe na kuwachinja. Kwa hiyo tuliunda kikundi cha ulinzi shirikishi, tulienda kuimarisha. Kwa hiyo ng'ombe yule alivyoibiwa, yule ng'ombe alipiga mwano na wananchi walitoka. Wale wezi wa mifugo walikuwa wanne na walikuwa na mapanga, na wao walijaribu kutaka kuwazuru wale wananchi. Hivyo wananchi walijiunga na wakafanikiwa kumkamata mmojawapo, lakini kwa bahati mbaya walimpiga mpaka wakamuua, na wale watatu walifanikiwa kukimbia. Mwili wa kijana huo bado umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya na bado hajatambulika.